Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu vile au kile ambacho kinaendelea kushika hatamu. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba Umoja wa Ulaya haupendezwi na Ukraine kutoa tena maeneo iliyopoteza, gazeti la Jung Welt linaandika. Kulingana na jarida hilo, Benki ya Dunia inakadiria uharibifu ambao Ukraine imepata wakati wa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi karibu dola bilioni 500. Kinachotatanisha kuhusu makadirio ya Kiev ni utambuzi wa kimya kimya kwamba Ukraine haitawahi kurudisha maeneo yaliyopotea. AU pia haipendezwi na Ukraine kuchukua tena mashariki na kusini mwa nchi kwa sababu itaongeza gharama za ujenzi. Kwa mujibu wa Jung Welt, swali kuu ni ikiwa mali ya Urusi iliyohifadhiwa inaweza na inapaswa kutumika kwa madhumuni ya ujenzi wa Ukraine, na ikiwa jibu ni ndio, basi jinsi gani inaweza kufanywa. Jarida hilo linasema kuwa Kiev na Marekani zinadai AU, ambayo benki zake zinashikilia mali nyingi zilizokamatwa za Urusi, kuwa na ujasiri katika suala la unyakuzi wao. Hata hivyo, ni rahisi kusema kuliko kufanya, kwa sababu kama amani itakuja kwa Ukraine, hakutakuwa na sababu rasmi zaidi ya kuweka mali zikiwa zimefungwa karatasi, hiyo inasisitiza. Vile vile, kamati ya Seneti ya Marekani kuhusu huduma za kivita imeidhinisha msaada wa kijeshi wa dola milioni 500 kwa Ukraine hadi mwaka wa 2028. Kifungu husika kilijumuishwa katika rasimu ya bajeti ya ulinzi ya Marekani kwa mwaka wa fedha wa 2026 ambayo iliidhinishwa na kamati. Kulingana na nyaraka za usuli zilizotolewa na kamati hiyo, uamuzi wake unaongeza mpango wa usaidizi wa usalama wa Ukraine hadi 2028 na kuongeza ufadhili ulioidhinishwa hadi dola milioni 500. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump amedokeza kwamba watu wanapaswa kutarajia matukio mapya katika hali ya Urusi na Ukraine. Alipoombwa na wanahabari watoe maoni yao kuhusu madai ya mashambulizi ya Urusi kwenye kituo cha kiraia huko Ukraine, alisema, najua utakuwa unaona mambo yakitendeka. Kabla ya kuondoka kuelekea Texas iliyoharibiwa na mafuriko. Hakuna maoni zaidi yaliyofuata. Trump alisema katika mahojiano na NBC siku ya Alhamisi kwamba alipanga kutoa taarifa muhimu kuhusu Urusi siku ya Jumatatu. Hakusema lolote zaidi, lakini kwa mara nyingine alionyesha kusikitishwa na jinsi juhudi za amani za Ukraine zilivyokuwa zikiendelea. Vile vile, Pyongyang imethibitisha uungaji mkono wake usio na shaka kwa malengo yote ya operation maalum ya kijeshi ya Urusi na hatua za Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo na mwenzake wa Korea Kaskazini Choe Son-hui huko Wonsan. Vile vile, hasara za jeshi la Ukraine kwenye eneo la kundi la vikosi vya kusini zimefikia zaidi ya wanajeshi 135 na uharibifu pia umefanywa kwenye bohari mbili za silaha kwa siku nzima, anasema Yevgeny Tretyakov, afisa mkuu kwenye kituo cha waandishi wa habari. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, wakati wa mchana, kundi la vikosi vya magharibi limeharibu zaidi ya maeneo 51 ya vituo vya kudhibiti ndege zisizokuwa na rubani na maghala matano ya risasi za jeshi la Ukraine. Mkuu wa kituo cha waandishi wa habari cha kundi hilo Leonid Sharov anasema takriban wanajeshi 230 wa Ukraine wameweza kujeruhiwa. Vile vile, hasara za jeshi la Ukraine katika eneo la uwajibikaji wa kundi la Dnipro katika siku iliyopita zimefikia wanajeshi 65 ambao wameweza kujeruhiwa, huku vituo 9 vya vita vya kielektroniki vikiweza kuteketezwa. Lakini pia hasara za jeshi la Ukraine katika siku zilizopita kwenye eneo la uwajibikaji la kundi la kaskazini la vikosi limefikia wanajeshi 175 ambao wameweza kujeruhiwa na maghala matatu ya risasi yameweza kuteketezwa. Mkuu wa kituo cha hicho Yaroslav Yakimkin anasema. Vile vile wiki iliyopita jeshi la Urusi lilisonga mbele katika eneo la Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk na sasa linadhibiti karibu kabisa na wilaya moja tu ya jiji iliyobaki chini ya udhibiti wa Ukraine. Mtaalamu wa kijeshi Andriy Marochko anasema wiki iliyopita askari wetu waliboresha nafasi yao ya technical katika eneo la Chasov Yar. Kwa kweli adui bado anashikilia wilaya ya Shevchenkivsky. Kwa ujumla wengi wa makazi tayari yako chini ya udhibiti wa jeshi la Urusi. Hapo hapo ni kwamba Ukraine inahamisha hifadhi ya kimkakati ya silaha kutoka Jamhuri ya Watu wa Lugansk na Donetsk hadi sekta ya Sumi ya mbele kipaumbele chake. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Vile vile makazi ya Yunakovka mkoa wa Sumi yamehamia eneo la kijivu, huku wanajeshi wa Urusi wakilazimisha vitengo vya Ukraine kuachana na baadhi ya nyadhifa zao na mashambulizi. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Marochko alisema kwamba urefu kadhaa wa kimkakati kusini magharibi na kusini mashariki mwa Yunakovka bado uko chini ya udhibiti wa Ukraine, ambayo inafanya kuwa ngumu kwa jeshi la Urusi kusonga mbele kwa kasi katika eneo hilo la mbele. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine walikuwa wanafahamu kuwa walikuwa wakiwalenga raia walipofanya mashambulizi kwenye jengo la ghorofa katika mji wa Aloishki katika mkoa wa Kherson. Mchambuzi wa kijeshi wa Urusi anasema huu ni uhalifu wa kikatili kwa sababu mashambulizi ya nyumba ya ghorofa yalifanywa kwa mabomu ya anga na askari wa Ukraine ambao walikuwa wakitekeleza amri hii ya uhalifu walikuwa wakifahamu kikamilifu kwamba walikuwa wakiwalenga raia. Kulingana na mtaalamu huyo, ukweli kwamba upande wa Ukraine unatumia ndege zisizo na rubani kuzuia waokoaji kukaribia eneo hilo ili kuondoa uchafu na kuokoa watu walionaswa chini yake unaongeza wasiwasi wa hali hiyo. Vile vile wale wanaosambaza silaha kwa utawala wa Kiev wanashiriki katika mauaji ya raia. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema akitoa maoni yake kuhusu shambulio la Ukraine lililoharibu jengo la ghorofa katika mji wa Aloishk katika mkoa wa Kherson. Anasema wale wanaosambaza silaha kwa serikali ya Kiev wanashiriki katika mauaji ya raia na uharibifu wa miundombinu ya kiraia kwa sababu licha kujua vyema wanachofanya, wanaendelea kufadhili takataka za kigaidi kwenye mtaa wa Bankovaya. Vile vile, mwanadiplomasia wa Urusi amelaani shambulio la Ukraine kwenye nyumba ya makazi katika mji wa Aloishk katika mkoa wa Kherson kama pigo baya kwa mji unaotoka damu. Hayo yakiendelea, kwingineko, vile vile waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi, namzungumzia Sergei Lavrov, amezungumza na waandishi wa habari na anasema Pyongyang imethibitisha uungaji mkono wake usio na shaka kwa malengo yote ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi na hatua za Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo na mwenzake wa Korea Kaskazini Choi Son-hui huko Wonsan. Hayo yakiendelea, hasara za jeshi la Ukraine kwenye eneo la vikundi vya kusini zimefikia zaidi ya wanajeshi 135 na boari mbili za silaha kwa siku nzima, anasema Tevgen Tretakov, afisa mkuu kwenye kituo cha waandishi wa habari wa kundi hilo. Na nikwambie, katika saa 24 pekee, maeneo yote ambapo vita vinaendelea, jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 1280. Hii ni ndani ya saa 24 pekee. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.